Migogoro hii inatokea, sisi tuko around na badala kwenda kukwamua, lakini tunashiriki, na tume imetuambia yale yote walioyaona yaliyojiri na mapendekezo. Sasa kwa Dodoma conclude, naomba niseme yafuatayo. Jiji la Dodoma litekeleze haya yafuatayo kabla ya tarehe 30 Januari 2024. Ifanye uhakiki wa hati pandikizi zote, watwae ardhi ya kutosha, waipime na kupanga viwanja kwa lengo la kwenda kuwafidia viwanja wananchi wote wanaoidai jiji na wananchi wote walioathirika wakiwemo na hao wa huko Makutopora. Ya pili, halmashauri ya jiji isitishe uidhinishaji mpya wa upimaji shirikishi wa uwiano wa asilimia 70 kwa 30. Huu mfumo unatumika tu hapa Dodoma. Unachukua ardhi ya mtu alafu unasema 70 ya kwako, yeye unamwachia 30. Huo ni unyang'anyi. Kwa utaratibu huo usitishwe mara moja. Na sasa mbaini wananchi wote walioathirika na zoezi hilo ambao pia wanadai ili waweze kulipa fidia ya viwanja kabla ya tarehe 30 Januari 2024. Tatu, kuanzia sasa ugawaji wa viwanja vyote katika jiji ufanyike kupitia kamati ya ugawaji wa viwanja zilizopo kwa mujibu wa sheria. Wizara ya Ardhi ina sheria zake na hizi kamati zipo. Kwa hiyo ugawaji wake ufanyike chini yao. Hii ni kukwepesha yale yaliyojitokeza kwenye kipindi kilichopita. Lakini pia Wizara ya Ardhi ifanye uhakiki wa maeneo yote ya umma, maeneo ya wazi, maeneo ya hifadhi yaliyoainishwa na timu na kuandaliwa nyaraka za umiliki ili yasiendelee kuvamiwa, kupimwa na kutolewa kiholela. Kwa timu yetu ilipofanya huko mapitio imepitia hii. Kwa hiyo wale maafisa wetu wa ardhi walioko hapa Dodoma wafanye kazi hii. Nyingine ni maeneo yote ya umma ndani ya jiji, mashule, vituo vya afya, bustani, maeneo ya mapumziko, makaburini, maeneo ya manyumba ya nyumba za kidini, kwenye masoko, yasibadilishwe matumizi yake mpaka atakaporidhiwa na kamati za usalama za wilaya na mkoa kama ipo haja ya kufanya hivyo, na kuridhiwa na waziri wa ardhi baada ya kupokea muhtasari wa kamati ya usalama ya mkoa. Hii itasaidia pia kuweka discipline kwenye mikoa kule, mpaka kamati ya ulinzi wa usalama ya mkoa na wilaya waridhie, ndio maeneo hayo yabadilishwe. Kwa hiyo itakuwa process ambayo itakuwa inawabana kidogo watu wetu wa ardhi kwenye maeneo haya. Wizara yetu TAMISEMI na Wizara ya Ardhi, wapeni barua za onyo kali kamati ya mipango miji ya Dodoma kwa kushindwa kusimamia changamoto ya uvamizi wa maeneo ya umma ndani ya jiji la Dodoma. Tusipofanya hivyo, hatuwezi kupeleka message kwa wengine kutorudia hayo, kutofanya tena hayo. TAMISEMI pamoja na Wizara ya Ardhi ifute upimaji uliofanywa kupitia kwenye eneo la hifadhi ya bonde la Makutopora katika jiji la Dodoma. Hii ni chanzo cha maji kinachotegemewa na jiji la Dodoma, na ifanye uhakiki wa michoro ya mipango miji, ramani za upimaji pamoja na miliki zilizotolewa ndani ya mipaka ya hifadhi ya bonde la Makutopora na kuondoa wavamizi wote. Nyingine, Wizara ya Ardhi iendelee na utaratibu wa kuondoa tatizo la upatikanaji wa hati, irahisishe upatikanaji wake na iwe na muda mfupi katika kupata, na mfanye kama ambavyo sasa mmeanza kwa jiji la Dar es Salaam. So unaona pale mtu anakuja hapa anapata hati hapo hapo. Nadhani umeeleza hapa, sasa mimi naisisitiza hiyo kuwa ni muhimu sana ikaja Dodoma. So Dodoma panaonekana prime, lakini kwenye majiji yetu huo mfumo uanze ili usaidie msongamano.
Wa makamishna wetu wasaidizi kwenye majiji yale kufanya kazi kwa urahisi. Watumishi wote katika idara ya ardhi, Wizara ya Ardhi, wafanyiwe vetting kubaini weledi, uadilifu wao ili kuweza kuondoa wote ambao wanatumia nafasi zao kwa maslahi yao binafsi. Hiyo itasaidia pia kuwa na watumishi ambao wajuli. Sasa hivi kuna wimbi la kuwahamisha watumishi kutoka ofisi moja kwenda ofisi nyingine. Kwa hiyo tunahamisha tatizo kutoka point A tunapeleka point nyingine. Taratibu huu nao wizara muangalie tena. Watendaji wa kata na mitaa wa jiji letu la Dodoma ambao wamehusika na zoezi la upimaji wa ardhi katika mitaa yao na hasa kwenye lile zoezi la 70 kwa 30 na wamethibitika kuwa ni chanzo cha migogoro kwenye maeneo haya, wachukuliwe hatua kali sana, na hatua hiyo iwe fundisho kwa watendaji wa kata wengine na mitaa wengine ambao sasa hivi wanajikita kwenda kwenye maeneo hayo kama maafisa ardhi wasaidizi na wao wanakuwa mstari wa mbele katika kuchukua rushwa. Kwa upande wa wanasiasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, wewe ni mjumbe wa kamati ya siasa mkoa. Utakapokaa kwenye halmashauri kuu ya mkoa, wajulishe waheshimiwa madiwani wa jiji la Dodoma kutoingilia mifumo ya upimaji, ugawaji, utoaji hati wa viwanja, kwa sababu wao wanapokwenda hapo wana influence mambo ambayo hayapo, na hiyo sasa inaleta ugumu watendaji wetu katika kufanya kazi zao. Watumishi wa sekta ya ardhi watakaoidhinishwa, watakaohamishiwa jiji la Dodoma, turudie tena ile zoezi la vetting. Wizara ya TAMISEMI na Ardhi ziendelee kujiridhisha matumizi ya shilingi bilioni 1 za mradi wa KKK ile kama zimetumika vizuri wakati wanapolipa fidia au upanuzi wa ujenzi wa hoteli ya jiji Dodoma City Hotel iliyoko mtaa wa Windini hapa jijini Dodoma. Kuna compensation imefanyika pale na tumepata taarifa na mtendaji kwamba mhasibu mwenye mamlaka alikataa kulipa kwa sababu taratibu na sheria hazimruhusu, lakini alipopata safari kwenda Dar es Salaam aliyekaimu akazitoa haraka. Taratibu zake ziko hapa. Kwa nini alizitoa haraka? Haraka alikuwa kwenye channel. Kampuni zote zilizopewa kazi ya upimaji na zimeshindwa kukamilisha kazi hiyo, ziwe zilikuwa na mikataba au kutokuwa na mikataba, zichukuliwe hatua kali kabisa za kisheria. Na moja kati ya hatua hizo ni kuziblacklist, kwa sababu makampuni yapo mengine aminifu. Tutumie makampuni aminifu badala ya kuwatumia makampuni ambayo wakati wote yanatuzalishia migogoro. Hakuna sababu ya kuwarudisha tena. Na tunatambua makampuni mengi hapa Dodoma ni ya watumishi wenyewe, kama ambavyo imeelezwa pia kwenye ripoti. Mkurugenzi alikuwa na kampuni mbili, mhasibu wake na kampuni wanaziendesha. Na bahati nzuri sana kwenye taarifa yenu mmeshasema hapa waliotuvuruga ni watumishi wetu. Tulishindwa nini kuwachukulia tu watu wetu? Taarifa yenu mmewataja kabisa hapa wawili, na yule kamishna mmemwambia, mmesema aondolewe pale apelekwe mahali pengine, arudishwe wizarani. Na kwa bahati nzuri hata hao nao wamesema watu ambao wamefanya haya ni somebody Ferris Robert na Alima nani sijui, hao wapewa adhabu kali. Na mimi hawa nawasimamisha kazi leo, hao wawili, kwa sababu ripoti zote mbili zinasema hao wachukuliwe hatua kali, zote mbili hizi, hii hapa na ile ya mkoa, na bado wako ofisini. Haiwezekani tuwabakize ofisini, wanavuruga serikali mpaka nakuja kuleta mkanganyiko huku, tunaanza kuonyeshana vidole kwenye mikutano hii. Haiwezekani. Kwa hiyo watumishi wa jiji wawili hawa wasimame ili vyombo vyetu Viende vifuatilie mpaka vijue na wengine waliosababisha mkonganyiko huu, na unapeleka tena misunderstanding kwa viongozi ndani ya serikali. Hao ndio walitusababishia. Na huyo kamishna, kwa sababu wote mmesema warudishwe huko, mwache aende wizarani. Huyo kamishna msaidizi wa ardhi, si kamishna msaidizi ambaye ripoti zote zinamtaka wote arudi wizarani. Muondoe Mwanza, pata mtu mwingine fresh afanye kazi ili amsaidie mkuu wa wilaya, amsaidie mkuu wa mkoa na wilaya za jirani, Ilemela, Magu na maeneo mengine. Mimi naomba niwasilishe hayo, na kwa maana hiyo wala watumishi wetu wawili wa pale jiji wale wasimame, ambao ndio wamepelekea mgogoro huu kufika hapa. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wale wananchi ambao wameuziwa zile plot na jiji, jiji walitangaza kuwa mali yao bila kucompensate. Aliye compensate ni TANROADS mwaka 2000, na bado wananchi walilalamika pesa waliopewa ni ndogo, lakini pia fedha ilikuwa imetengwa na TANROADS kuwalipa wale ni milioni 107. Kamati imeeleza hiki hapa ipo milioni 107 ilikuwa ni compensation ya wale wananchi, wamepewa milioni 10 10. Wataachaje kulalamika? Na sheria zinaturuhusu kama mtu akubaliani anapeleka analalamika, na hao wamelalamika we. Sasa unajua watu wenyewe wale ukiwaangalia sio wa kujua kwamba ukiacha kulalamika hapo ukalalamike wapi tena. Wewe ukiwaangalia tu. Natamani siku moja Mheshimiwa Rais uje kuwaona wao wananchi wawili. TAKUKURU na Jeshi la Polisi muendelee kuchukua hatua za kijinai kwa watumishi waliotajwa wa idara ya ardhi ikiwemo waliohamishwa ambao wamebainishwa na kamati, nao ni hawa hapa. Wa kwanza Josephat Constantine Mafuru, hata kama amehama arudi aje awajibike. Scorpion Philip ambaye ni mhasibu. Kuna Lemis Ngole, Allen Mwakanjuki, Aisha Masanja, Augusta Primo, Azori William Nyakamwe, Frezia Kazimoto, Primin Nzenga, Stella Komba na Thabit Mbiaji. Hawa ni wachache kati ya kundi kubwa lililopendekezwa kuchukuliwa hatua, lakini baada ya kuwa watu wetu wamefanya uchujaji na kuwapata hawa ambao watakiwa kurudi hapa jiji, ambao wengine wamehama, warudi waje kujibu kwa nini walihusika kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo kamati msimamie hawa wachache kati ya lile kundi kubwa kuanza kuwajibika. Tusipochukua hatua itakuwa ni utamaduni na utasambaa, kila mmoja anaona ize ize ize. Tutapata shida wakuu wa mikoa, tutapata shida makatibu tawala wa mikoa kusimamia watendaji wetu huku chini, na hasa makamishna wasaidizi nao tukiacha hivi hivi, nao wataanza kugurumu wengine kufanya haya.